Za kitaifa. Sakata la dawa za kulevya katika jiji la Dar es Salaam limeendelea kutikisa watu maarufu wakiwemo wafanyabiashara na wanasiasa pamoja na kiongozi maarufu wa dini ambao wametakiwa kwenda katika kituo cha polisi cha Kati siku ya Ijumaa kwa ajili ya mahojiano. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza na vyombo vya habari ametangaza orodha mpya ya 65 ambao wanadaiwa kujihusisha kwa namna moja ama nyingine katika kuuza au kusaidia kuingiza dawa za kulevya hapa nchini au nje ya nchi. Baadhi ya watu maarufu wanaotakiwa kuripoti kituo cha polisi cha Kati siku ya Ijumaa ni pamoja na mbunge mstaafu wa Kinondoni Idd Azzan, biashara Yusuf Manji, mbunge wa Hai Freeman Mbowe, mchungaji Joseph Kima, huku wafanyabiashara maarufu akiwemo Hussein Pambakali, Mwinyi Machapta pamoja na Boss Chizenga wakazi wa Kinondoni nao wametakiwa kuripoti kituo kikuu cha polisi.
Gwajima naye nitahitaji kukutana naye, na kaka yangu Yusuf Manji pia nitahitaji kukutana naye. Hussein Pambakali nimeshawaambia. Kuna hao wamiliki pia wa kasino. Wamiliki wa kasino nafikiri mnawafahamu wengi, lakini namhitaji mmiliki wa kasino wa Sea Cliff. Kasino wa Sea Cliff anazo zile kasino zingine, kwa sababu huku kwingine sitataka kuingia ndani, kwa sababu ziko biashara zinafanyika huku kwenye maklabu, kwenye makasino, kwenye mabaa. Na ndugu zangu mabouncer ambao majina yao yote ninayo, sababu nimefanya mwenyewe kazi. Majina ya mabouncer wote wanaoshughulika na biashara hii ninayo. Sasa siwezi kutaja majina, nitawachosheni tu, lakini wao pia nimeweka utaratibu wa kushughulika nao.
Aidha, Makonda amewataka wamiliki wa hoteli au kasino wakiwemo Kasino Sea Cliff, Palm Beach Casino, Slipway, Yacht Club pamoja na viongozi wa makampuni ya mafuta yakiwemo ya GBP, Tanga Petroleum na Nas Haulage nao kujisalimisha polisi siku ya Ijumaa.
Alafu wanapakia kwenye mapipa, na mapipa yale wanayasili, wanakuja kuyaingiza kwenye meli. Meli itakapokuja ikikaribia kwenye bandari zetu, yako maeneo matatu ambayo wanayatupa mapipa hayo. Eneo la kwanza ni Zanzibar, eneo la pili ni Bagamoyo, na eneo la tatu ni Tanga. Wanatupa huo mzigo ukiwa umefungwa pamoja na GPRS. Wakishakuja kwenye bandari zetu wanakuja wakiwa hawana chochote kile, hawana madawa yote ya kulevya. Na wakifika wanapakua mizigo yao kama kawaida, kama ni makontena, kama ni nini, wanapakua. Then timu iliyokubaliana na wao wahusika wanaenda moja kwa moja wakiwa na boti zao, wakiwa na mashine zao kwa ajili ya kudetect GPRS zilizofungwa pamoja na yale mapipa yaliyotupwa ndani ya bahari. Wanayaopoa kama kawaida, wanachukua mapipa yao, kwa sababu ile inamsaidia kama GPRS inamdirect wapi aelekee. Kwa hiyo mpaka atakapofika, ukisikia tan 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 tan, inanasa pale, wanapiga vifaa vyao, wananyanyua yale mapipa, wanafumua, wanatoa madawa yao ya kulevya, wanayaingiza.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.